Yawezekana umekuwa mmoja wa watu ambao wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na swali hili, je, mahusiano niliyopo ni sahihi? Yawezekana upo kwenye mahusiano, mahusiano yanaendelea na hauna uhakika kama mahusiano uliyopo ni mahusiano sahihi. Kama hili ni swali ambalo umekuwa ukijiuliza kutaka kujua kama mahusiano uliyopo ni sahihi, basi leo nina majibu kwa ajili yako. Kuna jumla ya mambo 7 ambayo yanaweza yakakusaidia kujua kama mahusiano yako ni sahihi. Sasa ili uweze kujua kama mahusiano yako ni sahihi, angalia mambo haya 7 katika mahusiano yako. Jambo la kwanza, namna mahusiano yalivyoanza. Je, ni kwa namna gani ambavyo mlianza mahusiano? Mlianza nyewe wenyewe pasipo kumshirikisha Mungu au kushirikisha watu wowote wale, au hata kama mlishirikisha watu lakini hamkumshirikisha Mungu? Au mlianza na Mungu? Kama mlianza na Mungu, yani mlimshirikisha Mungu hatua kwa hatua, yani uliomba Mungu alafu ukawa unamsikiliza Mungu hatua kwa hatua mpaka unaingia kwenye mahusiano, basi hongera sana kwa hatua hiyo. Lakini kama hukufanikiwa kufanya hivyo, kama mlianza tu nyewe wenyewe, basi hiyo ni nafasi pia ya kuangalia mahusiano hayo kwa namna nyingine tena. Chukua pointi hii ukiziunganisha na pointi zinazofuata, itakusaidia kuelewa mahusiano yako yapo eneo gani. Jambo la pili litakalokusaidia kujua ni pale ambapo mtakuwa mnaenda pamoja, yaani mnaenda pamoja. Mnapokuwa katika maamuzi, mnaweza kukaa pamoja, mnaweza kuendana, kuna kupatana kati yenu, huwa mnakubaliana na kuelewana katika maamuzi, katika matendo na katika mwenendo. Kama kwenye mahusiano yenu mnapopanga jambo fulani, mnapatana, mnaelewana, japokuwa kunaweza ukawa na changamoto zinatokea, kutofautiana mitazamo, lakini mwisho wa siku huwa mnaishia kupatana na kuwa pamoja na kuendana. Hiyo ni ishara njema na ni ishara nzuri kwamba mahusiano yenu yako sawa. Lakini kama kuna tofauti, kila wakati mnapokutana kwa ajili ya kufanya maamuzi, mnakuwa na migogoro, mnakuwa mnagombana, mnakuwa mnatofautiana sana mara nyingi kwa mara nyingi, na huwa inakuwa kazi sana kurudi pamoja na kupatana. Hiyo ni ishara inayokuonyesha kwamba yawezekana kwenye matatizo uliyopo kuna tatizo. Jambo la tatu ni maoni ya watu kwenye mahusiano yenu. Watu wanaowazunguka, marafiki wa karibu, watu wanaojua kwamba mna mahusiano, je, wanatoa maoni gani kuhusu mahusiano yenu? Watu wengi, manake maoni utakayoangalia hapa ni maoni ya watu wengi. Usichukue maoni ya watu wawili au watatu, ni maoni ya watu wengi ambao wanayafahamu mahusiano. Ni kwa namna gani ambavyo mmekuwa mkisikia mahusiano yenu yakizungumzwa huko nje? Labda inawezekana ni familia yenu wanajua au marafiki wanajua, yamekuwa yakizungumzwaje mahusiano yenu. Kumbuka kuna usemi unasema kwamba sauti ya watu wengi katika jambo jema ni sauti ya Mungu. Yaani ikitokea watu wengi wanazungumza kwa ajili ya kukemea jambo fulani ambalo ni ovu au kupongeza jambo fulani ambalo ni jema, hiyo sauti ya watu wengi mara nyingi huwa ndiyo inakuwa sauti ya Mungu. Kwa hiyo usipuuzie maoni ya watu kwenye mahusiano yenu. Kama mahusiano yenu, maoni ya watu wengi wanaya crash sana, wanayapinga sana, wanayasema vibaya sana mahusiano yenu, labda kulingana na mwenendo wenu au kulingana na namna ambavyo mmeanzisha mahusiano, hiyo ni jambo ambalo linatakiwa kukufanya wewe uangalie namna ya kuiangalia tena vizuri mahusiano yenu. Yawezekana kuna kitu ambacho hakijakaa sawa. Jambo la nne ni matokeo katika kuhusiana. Toka mmeanza kuhusiana, ni matokeo gani ambayo yanajionyesha? Matokeo gani ambayo yanaonekana? Sasa hapa matokeo utaangalia mambo mawili. Kuna matokeo chanya na kuna matokeo hasi. Kati ya matokeo chanya, yani matokeo mazuri, na matokeo hasi, yani matokeo ambayo sio mazuri, yapi ni matokeo mengi? Yapi ni yapo kwa ukubwa? Kama matokeo chanya ni mengi, basi hiyo ni ishara njema katika mahusiano. Lakini kama kuna matokeo hasi, yani mahusiano yenu yamekuwa yakiongozwa kwa mabaya, kwa uharibifu, kama ni kifedha unashuka kifedha, kama ni kiroho unaharibikiwa kiroho, Kama ni ulikuwa na mahusiano mazuri na marafiki zako, mahusiano na marafiki zako yanakuwa mabaya. Kama ulikuwa na mahusiano na wazazi wako, mahusiano yako na wazazi yanakuwa mabaya kwa sababu tu ya mahusiano uliyoingia. Hiyo ni hatua inayokuonyesha kwamba kuna tatizo kwenye hayo mahusiano. Lakini kama unaona mahusiano yametawaliwa na vitu chanya, kwamba ulikuwa hauna fursa fulani, baada ya kuingia kwenye mahusiano fursa zinaanza kuonekana. Ulikuwa unatumia fedha vibaya, baada ya kuingia kwenye mahusiano unaanza kuona kuwa na matumizi mazuri ya fedha. Kabla ya kuingia kwenye mahusiano ulikuwa kiroho huko hatua fulani, lakini baada ya kuingia kwenye mahusiano unaona kabisa kiroho chako kimepanda. Hiyo ni ishara njema katika mahusiano. Jambo la tano, unasikiaje moyoni mwako? Unapoangalia mahusiano yako, unapoendelea na mahusiano yako, huwa unajisikiaje moyoni? Huwa ndani kunasema nini? Ndani kuna ashiria nini? Je, unasikia hofu, mashaka, kupoteza muda? Unasikia kuharibikiwa? Unaona ni kama unapoteza muda tu kwenye hayo mahusiano. Ukiona hali hizo, kusikia hofu, kuona kama unapoteza muda, kuona kama vile mahusiano hayo hayaendi popote, hiyo ni ishara ambayo sio nzuri kwenye mahusiano. Lakini ukiona upo kwenye mahusiano unasikia furaha, unasikia amani, unasikia utulivu, unasikia utosherevu, unasikia kumfurahia mwenzi wako, unasikia kuridhika, hiyo ni ishara njema sana kwenye mahusiano. Yaani unasikia utulivu kabisa, unaona kabisa kweli huyu mtu ambaye nimempata ni mtu ambaye kwa kweli napata furaha, napata amani, najisikia vizuri kuwa mahali hapa. Hiyo ni ishara njema. Lakini kama ni tofauti, kuna kitu ambacho unatakiwa ufanye, inawezekana kuna kitu hakijakaa sawa katika mahusiano yako. Jambo lingine ni unaona nini mbele? Ni nini unakiona mbele yako? Je, unaona nuru au unaona giza katika mahusiano uliopo? Unaona future kweli? Kuna mahali mnakoelekea? Je, kuna ndoto fulani ambayo unaona kwamba tuna ndoto fulani ambayo itatimia? Je, kuna maono fulani ambayo mnaona kwamba mtayaachieve, mtayafikia kupitia maono hayo? Au unaona giza, yani hakuna mwelekeo wowote wa mahusiano? Ni kama mnaendaenda tu, kama mpo kama hampo, kama mahusiano yapo kama hayapo, mnaendaenda tu, yani hamueleweki ni wapi mnakoelekea. Kama unaona kwamba hakuna mnakoelekea, unaona giza mbele, hiyo ni ishara ambayo sio nzuri, ambayo inatakiwa uchukue hatua fulani. Lakini kama unaona kuna ndoto, kuna maono, kuna mahali fulani mnaelekea, hiyo ni ishara njema sana katika mahusiano. Jambo la saba na la mwisho ni kwamba unaangalia ni nani anatukuzwa katika mahusiano yenu. Je, ni Mungu anatukuzwa au ni shetani anatukuzwa? Kama ni Mungu anatukuzwa, yani mahusiano yenu yameonekana kuwa mfano mzuri, yanamtukuza Mungu, yanakuwa ushuhuda mzuri kwa watu wengine, hata watu wengine wanajisikia vizuri na wanaona kwamba wanatamani kuwa kama nyie. Hiyo ni ishara njema sana katika mahusiano. Lakini kama mahusiano yenu kwanza ni ya kifichoficho, lakini pia mara nyingi shetani ndiye anapewa nafasi, shetani ndiye anatukuzwa, yanayofanyika ni maovu, ni uharibifu, ni vitu vibaya ambavyo havimpendezi Mungu. Hiyo ni ishara ya kwamba mahusiano yenu hayajakaa sawa, kuna kitu mnatakiwa mfanye, kuna kitu mnatakiwa mkirekebishe. Kwa hiyo utatakiwa kuchukua hatua. Sasa ukishaziona pointi hizo kwenye mahusiano yako, ukagundua kuna mambo hayajakaa sawa, kitu ambacho unatakiwa kufanya, ukishagundua pointi nyingi zinaangukia kwenye upande mbaya, kitu unachotakiwa kufanya ni mambo makubwa mawili. Jambo moja unatakiwa kulifanya ni hakikisha unafanya tathmini ya mfumo au mwenendo wenu katika mahusiano. Angalieni jinsi mnavyohusiana. Yawezekana mnahusiana katika namna ambayo sio sahihi, ndio maana mnapata matokeo mabaya. Yawezekana mfumo mliouweka au mwenendo mliouweka wa kuwasaidia kuendesha mahusiano yenu sio mzuri, ndio maana mnajikuta mnapata matokeo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo hapa utajaribu kubadilisha mwenendo, mfumo wa kuhusiana, namna ambavyo mnatakiwa muhusiane, utatakiwa kubadilisha ili uone kama matokeo nayo yatabadilika. Ukiona umebadilisha mfumo wa namna ya kuhusiana, lakini matokeo yanakuja yale yale, bado hamuwezi kufanya vizuri, bado hamuwezi kwenda pamoja, bado matokeo sio mazuri, kuna jambo kubwa ambalo lipo kati yenu ambalo sio zuri sana, na pengine inaweza likaleta madhara makubwa hapo baadaye.
Jambo la pili la kufanya ni hakikisha unamwomba Mungu ili akufunulie yaliyofichika, yale usiyoyajua. Omba Mungu akusaidie ujue usiyoyajua. Mungu anaweza kukusaidia kujua vile vitu ambavyo wewe hauwezi kuvijua. Yeremia 33 mstari wa 3 inasema kwamba uniite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo usiyoyajua. Kwa hiyo yawezekana kuna vitu ambavyo nyie hamvifahamu na vitu hivyo ndivyo vinavyowakwamisha. Yawezekana shida sio katika ulimwengu wa kimwili, yawezekana shida ni katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unapoona mambo hayaendi sawa kabisa kwenye mahusiano, usiishie kulalamika tu, usiishie kumlaumu mwenzi wako. Hebu jaribu kwenda mbele za Mungu na muombe Mungu aweze kukusaidia uweze kuelewa ni wapi ambapo mnakwama. Lakini kitu muhimu zaidi, hakikisha unaangalia mfumo unaowaongoza nyie katika kuhusiana. Mambo hayo yatakusaidia kabisa kwa matokeo mazuri.